Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito, lakini pia kwa upande wa Swahili Media huko Instagram tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwa upande wa klabu ya Simba wamepoteza mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Azam. Tunafahamu kwamba mpaka mchezo huo wanaelekea walikuwa hawajafungwa mchezo wowote, lakini mambo yakageukia, hasa pia kwa upande wa Azam wakionekana kucheza soka safi, hasa pia kutokana na namna ambavyo walikuja kwenye mchezo huo, walikuwa wanakaba, walikuwa wanachambua na kila kitu walikuwa waliweza kukifanya. Lakini pia tunafahamu kwamba wachambuzi wa soka baada ya mchezo kumalizika huwa wana mambo yao ambayo wanayazungumzia. Sasa hapa tutakwenda kumgusia Osman Kazi ambaye ni mchambuzi wa soka ndani ya Azam TV. Tunakuwa tunaelewa kwamba amekuwa akichambua makosa ya waamuzi. Osman Kazi yeye hizo ndizo zake ambazo amekuwa anafanya, lakini pia wachambuzi wengine wamekuwa wanachambua hasa pia kwa dakika 90. Lakini kwa upande wa Osman Kazi ameweza kuelezea hasa pia kutokana na aina ya makosa ambayo kwa upande wa mwamuzi wa mchezo huo ambaye ni Ramadhani Kayoko ameweza kuyafanya. Lakini pia George Ambangile ameweza kuchambua mchezo huo kwa dakika 90, Azam alikuwa bora kwa kiasi gani. Osman Kazi ameweza kugusia kwamba kuna baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yanajionyesha kwamba ni penalty. Ameweza kusema kwamba Azam alistahili pia kupata penalty baada ya Kipre Junior kusukumwa, lakini pia ameweza kueleza kwamba kuna penalty nyingine ambayo upande wa Simba walistahili kuipata baada ya Moses Phiri kufanyiwa mazambi kwenye eneo la boksi, lakini mwamuzi hakuweza kuamua lolote. Kwa hiyo endapo angeamua matukio hayo, basi mchezo ungeweza kubadilika. George Ambangile, mchambuzi wa soka wa Azam, naye pia ameweza kugusia mchezo huo. Ameandika kwamba the Prince Scar Class, huku akaandika maneno yake kwamba ukitafuta doa kwenye performance ya Azam nafikiri utapata tabu sana. Wamefanya kila kitu sahihi kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho. Pengine wangefunga goli zaidi ya moja, lakini Ongala na vijana wake hawajamwangusha kabisa. Lakini pia anasema kwamba Azam wao waliingia na 4-3-3, kiungo Ndara, Akaminko na Muguna, huku mbele wakibaki washambuliaji watatu ambaye ni Kipre Junior, Ayub Lyanga pamoja na Dube. Bila mpira walikuwa 4-5-1 wakifunga space zote katikati ya uwanja na pembeni ya uwanja pia, kiasi kwamba Simba walipata wakati mgumu sana. Anasema kwamba pia nafikiri Ongala alitaka kucontrol mechi, yani kwenye ukabaji, kuhusu hasa pia na umiliki wa katikati, hasa kutokana na aina ya wachezaji ambao amekuja nao. Lakini pia ameongeza George na kusema kwamba goli la Dube ni nzuri kuanzia movement yake na kujua space ipo wapi. Kulia kwa Nyoni baada ya kuona Nyoni kamfuata Kipre ndani. Yes, alipewa space kubwa, lakini lazima utoe pongezi ya umalizaji wake. Lakini pia ameongeza na kuandika Ndara na Akaminko proper performance. Anasema kwamba leo Azam kama unatoa rating basi wachezaji wengi wanaanzia 7 mpaka 10. Unaanzia wapi? Kwa Simba leo kila ukiangalia unawaza goli linatokea wapi, inabidi unyoshe mikono juu na kukubali Azam walikuwa bora. Huo ni uchambuzi wa George Ambangile. Lakini pia Gift Macha ameweza kueleza na pia kwamba kwa upande wa Azam walikuwa wapo kwenye ubora, hakuna kitu ambacho kingewafanya washindwe kushinda mchezo huo. Ameandika kwamba Azam sio tu imeshinda bali ilitawala mchezo kwa dakika zote, walikuwa bora katika kuzuia na kushambulia, wamestahili. Kwa hiyo waamuzi walifanya makosa yao baadhi, lakini pia Azam walistahili kushinda mchezo huo. Kwa upande wako, je, uliona vipi mchezo huo? Toa maoni yako nami nitapitia. Asante.